Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo kwa mara nyingine tena tuko katika ardhi hii ya wilaya Kondoa na hapa tukiwa katika viwanja vya Humai. Huku ni milimani kwelikweli, tukiwa na Swahibul Maqam Al-Habib Sayyid Jaafar Sadiq bin Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh akiwa katika rihla yake ya Muharram. Na hapa leo tuko na wenyeji wetu ambao wao ndio walompokea Swahibul Maqam katika shughuli yao au katika mji wao wa Humai. Walau basi tuweze kupata maneno mazuri kwa Al-Habib hasa kuhusiana na ziara hii katika rihla yake hii. Imana tukiwa katika Muharram tunaweza kupata mambo mengi. Al-Habibi, tumefurahi sana kwanza kufanya ziara katika wilaya yetu ya Kondoa na hasa katika vijiji mbalimbali, na ikiwa huku ni katika sehemu ya milima kwelikweli, ni mabonde na milima, lakini maajabu mashallah, watu ni wengi na wanapenda dini. Tueleze kidogo walau mawili matatu, na hasa watu waweze kujifunza katika ziara yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam ala ma ba'd. Tushukuru Mwenyezi Mungu tukafika hapa Humai, na tushukuru pia Sheikh Ramadhan kwa channel yake maarufu inayojulikana Babu Salam. Kwa jana tulikuwa kwake, tulikuwa jana headquarter office, na leo tuko katika vitongoji na tuko katika siku tukufu za Muharram, na hasa siku ya leo ni siku ya Ashura kama tueleza katika muhadhara wa kina mama. Kwa kuwa ni siku kubwa na siku tukufu, na sisi tuwahisha kwa swala za Mtume na sifa za Mtume na mengine. Na lengo la safari yetu ni kuwatembelea ndugu zetu Waislamu wa Tanzania wote na kutoa naswaha, na safari yetu haina lengo lingine isipokuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio lengo letu. Wala safari yetu haina chama chochote kinachosimamia, wala haisafiri kwa sababu ya chama, wala haina mfadhili maalumu wa kuisimamia, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutawakal. Lakini safari ya binafsi si safari ya chama wala kampuni wala tajiri, ni kujitolea kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume na kupata radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa hiyo tumefurahika kwa kuwa tumefika hapa Humai, na bado ambao safarini inachukua takriban wiki 3 katika kutembelea mikoa tofauti tofauti na vijiji na vitongoji, tukiwa tumeanza mkoa wa Tanga, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, kisha tena tukaja wilaya za Chemba, wilaya za Kondoa, wilaya Kondoa, na bado tuendelea mpaka katika mkoa wa Manyara na wilaya zake, na hapo ndio itakuwa safari yetu imemaliza, na bado tuendelea msafara. Zaidi ni kutaka dua zenu, mtuombee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas na taufiki na uongofu, atupe afya na uzima.
Umetueleza Alhabibi hapa katika vitu ambavyo hasa katika mwezi huu wa Muharram kwamba watu waendelee kufanya mazuri zaidi, lakini katika maneno ambayo umeeleza kwamba ziara zako za kutembelea hasa katika mikoa na miji ambayo umeitaja, tupe kidogo mabadiliko ya rihla yako ya mwaka jana, mwaka juzi na miaka hii ambayo leo umebahatika kutembelea katika hii ardhi ya huku katika wilaya ya Kondoa.
Ama kwa hakika mabadiliko ni mengi sana, tena sana tena sana. Mwanzo mabadiliko ya kwanza, kila ninapokwenda watu huwa wengi zaidi kushinda mwaka jana. Kila ninapokwenda hakuna mahali watu walipungua, kila bali watu huzidi, na nishati ni mzuri na mahaba ni makubwa sana, na pia na maendeleo mingi yamepatikana kwa safari yetu. Tukiondoka mahali kokote lazima ubakia athari na ubakia maendeleo. Kuna misikiti, kuna madrasa, kuna vyuo, kuna walimu, kuna kadha kadha. Yani kuwabadilika na kuonesha harakati mzuri na mwamko mzuri. Madarisi zinazidi, walimu wazidi, misikiti yazidi, yajengwa, yafunguliwa na harakati kadha. Bali imekuwa sasa hata zile siku wiki 3 zimekuwa hazitoshi tena, watu wataka tena tuongeze, tufanye tena wiki 3 nyingine. Ingewezekana leo kama si ziara, Basi ungeweza kuongeza zaidi, kwa sababu ile harakati na sisi tuenda kuunganisha watu, hatuendi kuwapambana watu, hatuendi kutetesha watu, tunaenda kutia mahaba na kuunganisha watu wote. Tuunganisha watu wa Saki, watu wa Kondoa, watu wapi, yani watu wa Dodoma, watu wote tuwafanya moja, wala hatuendi kwa chuki fulani wala kutaka ukubwa ama kutaka mali, kutaka cheo. Tuenda kwa sababu Mwenyezi Mungu na Mtume na kuunganisha watu na mahaba, na watu wote tuwapenda na watu wote kwetu sawa sawa. Yule ambaye kwamba alikuwa karibu na sisi tuwa karibu, yule alikuwa mbali basi yeye mwenyewe atajaza mwenyewe.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni maneno mazuri kutoka kwa kinywa cha ndugu yetu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sayyid Jaafar akiwa katika mji huu wa Humai. Mambo mazuri haya, unaachaje kufanya kheri? Maana yake ikiwa mtu ametoka katika ardhi ya Kenya na kuja katika ardhi hii ya Tanzania, na lengo kubwa ni kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mengine atarajiayo zaidi ya kutaraji radhi ya Mola wetu. Tukiwa na mwenyeji wetu hapa tuweze kumalizia maneno yetu machache. Sheikh Khalifa, kwanza jitambulishe majina yako kwa ukamilifu, alafu tueleze furaha ya kumpokea Al-Habib Sayyid Jaafar katika ardhi hii ya Humai.
Asante sana. Namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwa tawfiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, hadhara yetu hii ya mwaka huu basi inakuwa ni kama hadhara ya 13 Sayyid Jaafar anahudhuria tangia hayo. Kwa hiyo ni furaha kubwa na ni faraja kubwa, ila alishindwa mwaka moja, mwaka ule wa corona, kwa ile mwaka 2019, lakini pamoja na kukosekana alihudhuria kwa moyo wake, na ile dua ya ufunguzi wa hadhara yetu alifungua yeye kwa njia ya mawasiliano. Kwa hiyo furaha yetu kubwa, twafarajika na kwa kupata elimu ya dini na Waislamu kupata mawaidha. Kwa hiyo katika hili ni ule mshikamano, ni ile nguvu. Kwa maana yale ambayo tunayaeleza kwa ufupi, basi anakuja kuitilia nguvu na Uislamu unahamasika zaidi, hasa kupata ugeni kama huu, kwa sababu mgeni anapoingia anaingia na riziki yake, na anapotoka anatoka hali ya kwa Mola amewafutia madhambi wa mji ule. Kwa hiyo hili ndio faraja kubwa, na ni mengi matukio mengi tumeona mafanikio makubwa katika hali hayo. Riziki mabadiliko tangia wageni wameanza kuingia katika miji yetu. Kwa hiyo maendeleo yamebadilika na baraka imepatikana katika mji, lakini hatima yake na balaa na matatizo majanga yanatoka, mfano ya ukame, shida ya maji. Basi ni kheri kubwa imekuja kwa sababu ya kuja wageni, hasa wageni kama hao ambao ni katika vizazi vya mjukuu ambaye ni katika wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Umetueleza hapa kwamba moja katika ziara Al-Habibi kwamba ni kufanya dua na kuhamasisha watu wa ukaribu na Mola wao, ndio lengo kubwa la Al-Habibi. Vipi watu kwa sasa tangu ziara Al-Habibi amewasili hapa katika ardhi hii, na umetueleza takriban miaka 10 na kitu, kwa sasa muonekano wa dini na watu kumpokea Al-Habibi uko namna gani?
Yani msisimuko na mapokezi ni makubwa zaidi tokana na awali, kwa sababu watu wameshaelewa na wanajua wageni kama wao ni wageni ambao wenye elimu, wanapokuja wanafuata yale maagizo au maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha atakum karim qaumi fakrimuhu. Kwa hiyo ile anapokuja basi tunapokirimu, basi hatima yake ndio tunaona nuru, Waislamu wanafunguka kwa kila neema na kila baraka na kimaendeleo. Kwa hiyo kielimu watu wanafunguka na hamasika mpaka wanawapeleka vijana wao nje, mpaka huko huko Kenya, Lamu, Mambrui wanaopeleka vijana.
Tumalize kwa sentensi moja kwamba huku tumeona ni moja katika kabila hili la Wasi. Na lugha hizi zinapigwa kwelikweli. Hebu wale ambao wanakutazama na wenye kabila lako, hebu kwanza waage, na ikiwa Sayyid Jaafar leo anamaliza, yani waage kwa chasi hicho, waambie kwamba Sayyid Jaafar amewasili hapa Humai na ataondoka kesho inshallah, tukutane mwakani, kwa lugha ya chasi.
Kwa ujumla lugha hii ni lugha ya Kichaa, lakini hasa lugha hii nasa ni Kialagwa. Ile Kichasi ni Kiswahili tu, Alagwa.
Alagwa sio Alagwa.
Ni Alagwa. Manaka hata kuulizwa kabila gani wewe mtaweza kusema mimi ni Chasi au mimi ni Mwasi, lazima aseme mimi ni Alagwa. Kwa hiyo tunasema wewe kabila gani? Ku kabila mi. Basi anasema ana Algumo. Yaani wewe kabila gani? Sema mimi ni Mwalagwa.
Kwa hiyo ni sasa na msandao, lakini lugha hii na Waburunge tunafanana na lugha zingine.
Hebu waage sasa, waage ndugu zetu ambao wanatutazama kwa hiyo alago unatuambia.
Kwa hiyo la sayu khosinda la sayu data.
Alhabibu, umeisikia hiyo eh? Bwana, tuko hapa Humai na mimi hapa nifikie tamati baada ya kuwa nimepata mambo mazuri. Ulikuwa na mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.